Kocha mkuu wa Yanga Nasreddine Nabi amesema amewasoma wapinzani wake Simba na kujua wanacheza soka la namna gani. Nabi amesema hayo wakati akizungumzia mabadiliko ya makocha kwa Simba baada ya mchezo wa kwanza kikosi hicho kikiongozwa na Didier Gomes na sasa ni Pablo Franco. Hii ni Talent Online TV. Asante na karibu. Kubwa zaidi pia ni kutufuatilia kunako mitandao yetu ya kijamii Instagram, Facebook na YouTube. Basi unaambiwa Nabi aanika mbinu za kuimaliza Simba hapo kesho. Sawa. Ni kwamba kocha huyo amesema kwenye mchezo huo hawachezi makocha bali ni mbinu watakazowapa wachezaji ndio zitacheza. Anasema tunajua Simba watacheza vipi na maandalizi tuliyofanya ni kuhakikisha tunachukua pointi 3 kwenye mchezo huu, alisema Nabi. Lakini Simba wamecheza mechi ya kimataifa ikiwa ni sehemu nzuri ya maandalizi kwa mchezo huu. Mechi itakuwa ngumu. Nabi alisema kwenye mchezo huo kila timu ipo nusu kwa nusu. Kwenye ushindi wa kila mmoja anatakiwa apambane ili kupata ushindi. Kocha huyo amesema kuwa amewaandaa zaidi wachezaji wake kisaikolojia na amekaa nao sehemu moja. Na anasema maandalizi yapo vizuri na tumekaa sehemu moja ili kujitahidi kuwa kitu kimoja kwenye mchezo huu. Tumeweka mitandao yote ya kijamii na lengo ilikiwa ni kufocus katika mchezo huu ambao ni muhimu, amesema Nabi. Lakini pia Nabi ameongezea na kusema kuwa ni furaha kubwa kwangu kuwa katika mchezo huu kama kocha, lakini pia ni jambo zuri kuiongoza timu kubwa. Huu ni mchezo mkubwa Afrika, ni jambo zuri kuwa sehemu hii. Bado maneno ambayo ameyazungumza Pablo Franco leo wakati akifanya press na waandishi wa habari kuelekea mchezo wa Desemba 11, au sio, kesho Jumamosi kwenye dimba la Benjamin Mkapa. Mimi niseme sina la ziada, endelea kukaa na sisi Instagram, Facebook na YouTube kwa jina moja tu, Talent Online TV. Kwa heri na nikutakia utazamaji mzuri wa vipindi vyetu vingine.